Oye! Vijana viva! Viva vijana viva! Nishukuru kwa nafasi ya kusalimia. Nitambue itifaki ya viongozi wote walioko hapa. Kwa sababu ya muda, itoshe kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwali tunaye hatunaye? Wanasema kwa mwali kupikwe na kwa kungwi. Basi mimi nimeshukuru kupata nafasi ya kuweza kusalimia. Najua tunao viongozi ambao leo wamekuja kupokea ofisi rasmi na wao watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufika hapa. Basi mimi itoshe tu kusema kidumu Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Sasa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Bwana Paul Christian Makonda, katibu mwenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, ili aje azungumze na hadhara hii. Karibu sana katibu mwenezi.
CCM oye! Dr. Samia oye! Dar es Salaam oye! Ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wenzangu tukiongozwa na kaka yangu Gavu, katibu wetu wa wilaya, makatibu wetu wa jumuiya mbalimbali, lakini zaidi wazee wetu wastaafu. Nimefurahika sana kumwona mzee Madabida, nipata nafasi ya kufanya naye kazi. Nimefurahi kumwona Joketi, katibu mkuu wetu wa UWT. Nimefurahi kuwaona waneki, tukianza na mneki wa mkoa wa Dar es Salaam, nimemwona mneki Mlao. Nimefurahi kumwona comrade na ndugu yetu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimefurahi kuona boda boda wa machinga, lakini zaidi ya yote nimefurahi kuona Watanzania vipenzi wa Dr. Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ninaweza nisipate fursa ya kuwa na mpangilio mzuri wa kuongea, na hiyo inatokana na mambo matatu. Moja, ni mwaka wa 3 na miezi 3 sijasimama kwenye podium. Lakini la pili, nimeelemewa na furaha ya mapenzi ya Mungu dhidi yangu na dhidi ya taifa la Tanzania. Lakini la tatu, kwa kuona rafiki zangu wa siku nyingi wakiwa wenye afya njema, wenye bashasha. Nimeona mpaka na mwenyekiti wa wilaya ya Misungwi Nyamagana, nimeona watu wa Simiyu. Kwa kweli nimeelemewa na furaha. Kwa hiyo inawezekana nisipate bahati ya kupangilia vizuri, lakini mjue ni ugeni utokao katika likizo ya miaka 3 na miezi 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nianze na shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye mamlaka kuratibu siku na nyakati za binadamu, aliyewapa ujasiri na matumaini na kumbebesha jina langu Dr. Samia na kulipeleka kamati kuu, hatimaye neki, na mwisho akalileta kwa Tanzania kupitia tangazo la chama. Namshukuru sana Mungu kwa afya njema. Namshukuru sana Mungu kwa kuendelea kukipa Chama cha Mapinduzi nafasi, lakini zaidi ya yote kumlinda na kumtunza mwenyekiti wetu wa chama taifa. Shukrani zangu za pili ziende kwa viongozi wangu wa dini. Nimekuwa nikipata faraja katika kipindi chote Nikiombewa, nikitiwa moyo, nikitakiwa heri, na wengine wakifunga usiku na mchana, wakiamini ya kwamba Makonda bado hajamaliza analo kusudi la kufanya katika taifa hili. Na kwa sauti yao na kilio chao, wakiwemo wajane, wakiwemo wakina mama walemavu, wakiwemo makundi mbalimbali, hatimaye tarehe 22 ya mwezi huu jina langu likapata kibali tena katika taifa la Tanzania. Shukrani zangu za tatu ni kwa viongozi wangu wa chama. Wangeweza kusema Makonda hapana, lakini wakalipokea, wakaliridhia, na hatimaye ikawa wajumbe wote wa kamati kuu wakiongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia, makamu wake Bara, ndugu yetu na comrade Ibrahim Kinana, kaka yetu na kipenzi wa wengi, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, comrade na kipenzi na mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu na kaka yangu Chongolo, wakiwemo na wengine wengi, na hatimaye wajumbe wote wa NEC wakalizia. Sina zaidi ya kusema asanteni kwenu, na kwa kweli na kwa hakika sitawaangusha. Ndugu zangu na viongozi wenzangu, hakuna asiyejua historia ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna asiyejua malengo ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna asiyejua shabaha ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi niseme leo moja tu, iwe jua iwe mvua, CCM ndio baba lao. Wazee wetu walivyoasisi chama hiki kikitoka katika muungano wa vyama viwili, lengo lake ni kumtetea na kumpigania mnyonge, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara apate haki yake. Na kwa sababu hiyo, nikiwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, na sio tu chama, chama tawala.